Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Hapo Kamanda Geoff Lea, mchezo wa leo Azam dhidi ya Mbeya City, huu mchezo wa kwanza kwa Azam wa ligi.
Naam. Yeah.
IBENGE na namna ambavyo unadhani anapaswa kuja mbele ya kocha Malale Hamsini wa Mbeya City.
Kwanza kabisa IBENGE anajiamini mno. IBENGE anajiamini. Mimi nimezungumza na watu wa Azam majuzi kama siku tatu zilizopita, wakanipa taarifa kwamba IBENGE alikuwa akiuangalia ule mchezo wa dabi ule wa Ngao ya Jamii. Yaani kama pata picha kama mtu ambaye ana njaa afu anapita kwenye mgahawa, yani anaona kuna baga, anaona kuna sijui hot dog, sijui anaona pale kuna, yani anaona kitu ambacho anajua akienda pale anaweza akakwapua na kwenda kula.
Yeah.
Yani yeye anajiamini na anasema kwa hizi timu mbili, kwa hiki ninachokiona, marefa achezeshe fair tu. Kwa hiyo na sisi tunaanza kumwangalia leo kwenye mechi ya kwanza. Mbeya City of course hatutegemei kikubwa kutoka kwao kama moja ya timu ambazo zimepanda daraja msimu huu, wao pamoja na Mtibwa. Hatuna mategemeo makubwa sana kwao zaidi ya mapambano ya kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba hawarudi walikotoka.
Unakumbuka hao ndio waliotoa Azam kwenye FA, eh? FA.
Waliotoa Azam kwenye FA walikuwa na display nzuri sana dhidi ya Simba pia, kwa wakati walipokutana nao, nadhani walikutana na Simba kwenye quarter final.
Yeah. Yeah. F.
Simba ile kuna ule mshambuliaji wao aliwasumbua sana Shamu pamoja na Hamza ile siku.
Yeah.
Lakini hiyo ni mechi moja, na leo hiki tutakachokiona kwa IBENGE ndio kitu ambacho kita set momentum ya kile ambacho wanakwenda kukifanya kwenye ligi. Of course kile ambacho wanakitafuta kwa maana ya ubingwa tutakitizama zaidi kwenye mechi dhidi ya wakubwa wenzao, ndio tutasema sasa kwamba hapa Azam mko tayari. Lakini so far taarifa kutoka Chamazi ni kwamba wanajiamini na IBENGE huu ni msimu ambao anawania kikombe. Hatujui kama ni cha ligi ama ni cha FA ama kimataifa huko ama vyote, lakini anawania kikombe. Hajaje hapa kuongeza idadi.
Leo swali langu nimelibadilisha kidogo kwa Jemedari Saidi. Jemedari, unatabiria Azam FC ubingwa msimu huu?
Kuwatabiria, mimi ninachoamini kwamba na wenyewe ni wanagombea ubingwa.
Naam.
Katika timu ambazo zitagombea ubingwa msimu huu ni Azam.
Yeah.
Na watu wakilegea wanaweza wakaibuka kama mabingwa.
Okay, sawa.
Lakini kwenye mechi ya leo nawapa tahadhari kwa sababu nimewaona mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City. Yes.
Ile ya msimu uliopita unamaanisha?
Mwaka huu wamecheza na Mbeya City.
Yeah, kuna Mbeya City Day pia.
Kwenye pre-season.
Yes.
Yeah.
Mechi iliuma. Yes.
Nimeikumbuka hiyo mechi, nimeikumbuka, yes, nimeikumbuka.
Nimeona mechi walishinda Azam.
Yeah. Walishinda 2-0.
Walishinda 2.
2-0.
Yeah.
Nimeikumbuka ndio.
Nimeona bao la yule beki wa sio toka Morocco, sio toka wapi yule beki?
Yule Mtunisia, Zituni.
Tunisia. Zituni, yes. La kichwa.
Yule jamaa ni beki lakini pia ana uwezo wa kucheza namba 9.
It was a foul, free kick nafikiri. Akapiga kichwa. Nimeona.
Yeah.
Nimeona kuna mtu anapiga mguu wa kushoto.
Baraka.
Barakat.
Yeah.
Barakat Hemdi.
Yeah.
Winga yule naye ametoka Sfaxien.
Sio mchezo mzee. Sio mchezo.
Mtu wa maana kabisa.
Oh. Lakini nikajaribu tu kufikiria kutokuwepo kwa wakati ule kwa mtu kama Faisal Salum kuwepo, alikuwa national team. Lusajo alikuwa national team. Sio? Idi Nado alikuwa national team.
Walikuwa hawajampata huyu striker.
Sopu pia alikuwa national team. Sopu alikuwa
Sopo.
Sopo alikuwa national
national team.
Huyu Kitambala pia.
team. Kitambala
Kitambala bora.
Kitambala bora alikuwa bado hajaingia moja kwa moja.
Hakuwepo bado.
Maana
hakuwepo.
Alitoka kwenye CHAN.
alikuwa kwenye CHAN pia naye. Na huyu Kitambala mechi yake ya kwanza sio hii ya kimataifa.
Yes, ambayo pia hakuwa na game nzuri.
No.
Lakini alifunga.
Alifunga, yes.
Tunazungumza general total performance.
Kwa hiyo Mbeya City wana wachezaji fulani hivi wa Kitanzania ambao kwenye nyakati tofauti tofauti wamewahi kusumbua.
Yeah.
Lakini pia kinachonipa imani ya kwamba leo mechi ni ngumu ni aina ya mwalimu waliokuwa naye.
Malale.
Malale Hamsini. Mzoefu, ana falsafa fulani ya mpira ambayo imewahi kusumbua kwenye nchi kwa muda mrefu.
Yeah.
Sasa nimeangalia kina Bibi Kyombo, nimeona pale kwenye timu, nimeona Ame,
Kina Ame, Mbegu,
Kuna Shibada.
Shibada, nimemuona anacheza vizuri.
That guy ni hatari.
Mayanga.
Kuna Rifat Hamisi pia wanaye.
Goalkeeper wake Rifat Hamisi, yes.
Yeah.
Nimeona goalkeeper wake mzuri Hashim, somebody Hashim.
Wana Beno Kakolanya pia.
I don't take Beno kwa sababu yule dogo miguu yake mizuri mno kwenye modern football.
Kwa hiyo Beno anakwenda kuwa kipa namba 2.
Spenda na Watakachoamua chochote.
Yeah.
Lakini nakumbuka huyu dogo pia alikuwa goalkeeper wakati ya Azam wanafungwa msimu uliopita. Wanaondoshwa.
Kwenye FA.
Wanaye pia striker wao wa zamani Ambokile Eliud.
Ambo
Yeah.
Ambokile anacheza
Eliud, Mayanga, somebody Mayanga. Namkumbuka Mayanga?
Yeah, ndio.
Alikuwa anacheza Kagera, alicheza Mtwara.
Hata Polisi Tanzania pia.
Ndanda alihitajika wakati fulani Simba walimsajili Kihuni.
Polisi Tanzania.
Naikumbuka hiyo.
Yanga sawa.
Alafu hakucheza. Nakumbuka? Yuko pale Mayanga. Unaelewa eh? Sasa na wana wachezaji ambao wametoka nao chini. Sasa, nimeangalia ule muunganiko wa aina fulani ya wachezaji, ile mechi walivyoicheza, kiwanja kilikuwa kinawasumbua sana kwa sababu ya aina ya mpira ambao Malale huwa anafundisha.
Yeah.
Sawa.
Wanaye pia mkongwe yule Peter Mwalyanzi.
Mwalianzi yupo. Wana beki mmoja alikuwa anacheza, was it Coast au Tabora? Alikuwa anacheza Tabora. Ndio anacheza na Ame pale ndani.
Na ni Mbegu.
Hapana, achana na Mbegu. Mbegu si ni fullback?
Yeah.
Ya haya ni fullback.
Ya Mbegu. Best unajua. Bora kabisa, anajua ball, ana nguvu. Na nilikuwa najiuliza hivi kama akifanya zile ups and downs mara kwa mara, akijitolea hivi, unajua ni beki fulani hivi anaweza kuisaidia nchi.
Yeah.
Mimi nawaambia ukweli kabisa, mguu wa kulia na wa kushoto unafanya kazi vizuri. Anacheza huku pembeni, anacheza kama midfielder. Very strong unajua, on one against one. Na ndio pale nilipata picha, alihitajika Simba na Singida wakati fulani.
Yeah.
Akaenda Singida.
Ya Mbegu.
Yes.
Okay.
Na hata kuna kipindi fulani Nabi akiwa kocha aliwahi kufanya naye mazungumzo.
Unanielewa eh? Yuko kwenye ile timu. Somebody anafikiri Limo, si Limo beki. Anacheza pale ndani, center back pale. Kwa hiyo na kikosi hivi ukikiangalia sio kikosi cha kubeza. Unaelewa vizuri eh? Na unajua mpira wenyewe.
Yeah.
Kuna mpango kazi umeandaliwa siku husika, unaenda pale kama timu, we timu kubwa, ukija ukiwa frustrated na ule mpango ulioandaa jamaa, mechi kwako inakuwa ngumu, siku inakuwa haiwezekani. Kwa kwanza niwape tahadhari. Sio mechi ambayo wanakwenda kwamba hii tunakwenda tu. No, ni mechi ngumu. Unaelewa vizuri. Wameanza ligi pia kwa kushinda eh? Mbeya.
Dhidi ya Fountain.
Washinda.
Wameenda wameshinda ugenini.
Fountain Gate, yeah.
Kwa wanakuja wana spirit. Wana spirit, wanajua tunakwenda kucheza eneo ambalo haijawahi kuwa rahisi Azam kucheza na Mbeya City Chamazi. Msimu ambao sisi tunachukua kikombe ndio timu ambayo ilitaka kutulaza asubuhi pale. Mechi ilisha 3-3.
Yeah.
Na ilisha 3-3 kwa sababu ya uzembe na ugeni wao wao wenyewe. Walishakuwa wametuzidi 3-2. Wakati wanakwenda kutufunga, wanakwenda kutushambulia, mchezaji wao Steven Mazanda akawa ameanguka. No, Steven Mazanda alikuwa na mpira. Kuna mchezaji ameanguka. Ilikuwa kazi ndogo tu ya kutoa mpira nje, alafu waje waurushe baadaye, turushe kwa fair, mechi ishe. Lakini wale wakataka kwenda kutushambulia, tukawanasa njiani. Wakati tunakwenda na mpira sisi, wao wakanyosha mikono kama kuna mtu yuko chini, kapewa Mchamisi.
Wakaacha kucheza Mcha Hamisi Vialli.
Alivyozima tu mzee Vialli kaona chuma cha pili kule kaweka. Mpira kuja kuweka wakati mpira umeisha.
Naikumbuka ile mechi alipiga hat-trick Mwagane yeye.
Magana yeye kaka kwa vichwa.
Jina lake alikuwa analitafuta bana Mwagane yeye.
Yaani siku tu, yani ilikuwa hatari. Mwalimu Mwagane yeye.
Yeah.
Ilikuwa hatari siku ile utakutua wale watu.
Kabisa, kabisa.
Unanena vizuri? Kwa bado juzi wamekwenda wamewatoa Azam kwenye FA.
Kwenye FA.
Fei.
Yeah.
Sawa? Ndio wakapata nafasi ya kucheza na Simba hapa.
Yeah,
Na hata pia Simba waliwapa game tough sana.
na Mbeya City ni moja kati ya
Ndio nakwambia, na kocha alikuwa Malale.
Yeah.
Ndio maana leo natoa tahadhari kwa IBENGE. It's not an easy game. Ni game ngumu. Tactically ni game ngumu. Na Malale anaelewa vizuri namna ya kucheza na timu kubwa. Nataka niwakumbushe siku moja, ingawa Malale aliongea kitu cha hovyo, alifungwa goli 1-0 na Simba baada ya Chama kutoka substitute kwenda kuingia ndani akafunga. Akasema sikufungwa na Simba, nimefungwa na Chama. You remember that?
Ile alitoa machozi ile naikumbuka.
You remember that?
Alikuwa Polisi Tanzania kitu kama hicho.
Simba walipata tabu uwanja wa Taifa. So the same Malale ndio huyu umemsikia hapa akisema kwamba siogopi, sisi tunakwenda kutafuta point tatu. Ana spirit fulani hivi ya Kizanzibari,
Yeah.
Kwamba twende tukapushi.
ingawa amekaa tu kule ni mtu wa Tabora bana Malale bana. Tabora Mnyamwezi Malale. Ndugu yangu mtu muelewa.
Naam.
Unaelewa eh? Kwa hiyo I say Tactically kama mzee hapa wa tactical, Malale is one of the best. Na hao wachezaji ambao nimekutajia wagumu wagumu, yani wapinzani, wanaweza wakaenda kuleta kitu pale.
Na
Mimi hii game nilisema tena, niliandika kwamba hii ni mechi ya kwenda kuangalia. Kitu kitakachonifanya nisiangalie leo ni muda. Saa 3 ni mbali.
3 usiku.
Azam ndio wako nyumbani eh?
Wako nyumbani saa 3 usiku itanisumbua.
Wanacheza saa 3 ya. Ah, kwenda uwanjani unamaanisha.
Yes, kwenda uwanjani, lakini nyumbani panapo majaliwa.
Utaiangalia. Tena yule Chibada yule anatakiwa uwe naye makini sana.
Kamanda, huu ni msimu mwingine.
Yeah.
Msimu uliopita Azam FC walidondosha alama pale pale katika uwanja wake wa nyumbani.
Yeah. Walidondosha dhidi ya timu kama Pamba, wakadondosha ugenini.
Naam.
Kwa mfano nakumbuka mechi ya Tabora ile
Yeah.
wanafungwa na Tabora.
Maana yangu ni nini? Wanasema ili uweze kutoa ubingwa lazima hata hawa wadogo wadogo hao wafunge.
Kwa sababu si ndo mechi nyingi hizo
Kwa sababu kwa msimu uliopita unajua Azam FC walivyocheza na Simba, ile ya kwanza walipoteza Zanzibar, hii ya pili ilikuwa sare.
walipotea, wakatoka draw.
Na Yanga waligawana alama. Yeah.
Wakashinda na mmoja wakafungwa.
Umepata picha hapo eh? Kwa hiyo kwa hawa wakubwa hivi sasa Azam FC wana uwezo wa kuchukua alama ama kutokuchukua alama.
Yani shida yao Azam imekuwa kwamba kuna wakati wanaweza hata wasiangushe pointi zote dhidi ya timu kubwa hizo, lakini unakuta anakuja Tabora pale anachukua pointi, anakuja Pamba.
Lakini hawa sasa. Kwa hiyo tunaweza tukaifuta hii kauli kwamba kikwazo cha Azam FC kuchukua ubingwa si Simba na Yanga, hata hawa wengine hawa.
Sio Simba na Yanga, sio Simba na Yanga.
Nataka nikwambie hata wakati tunachukua ubingwa tulipiga hizo hesabu tukakubaliana kwamba hawa wadogo wadogo hawa ni watu wa kufinya.
Naam. Ndio.
Sidondoke mtu pale akatoka salama.
Ndio.
Finya hawa kwanza. Wakati mwingine hawa wakubwa wala wakusumbui. Umeelewa? Hivi unafikiri hata wenyewe Simba na Yanga. Simba angecheza mechi zake vizuri ya Coast sio na nani hapa.
Coast, Fountain Gate na Azam.
Walikuwa wanakwenda kugombea nini?
Ilikuwa bingwa Simba.
Angechukua ubingwa kabla ya dabi hata.
Na watu wetu hapa nashukuru bwana wanatusikiliza. Kuna mtu